Jameni, maumbwa zimejaa hapa, ng'ombe zinakuja kukula takataka, zinatawanisha hapa, tunabeba abiria mahali ambapo tunabebea.
Naam, mtazamaji wangu hujambo na karibu katika makala yetu ya uchafu ama mazingira katika mji wa Kimana. Hii ni Bethel TV. Jambo na karibu ili upate makala kiukweli na kiukamilifu. Hapa hii leo tuko hapa katika mji wa Kimana kutoa maelezo kuhusu mazingira na uchafu. Katika maeneo mengi hapa Kimana, wengi wameishinda wakilalamikia usoaji taka ama utupuaji taka katika kila sehemu ambao sio sehemu husika, huku wakazi wakigairi kuchukua taka zao katika sehemu au mahala husika. Leo tuko hapa tukitoa vidokezo vichache ili kuuliza na maswali. Je, wahusika wanaostahili kuchukua au wanaostahili kumwaga taka pahala husika ama katika shimo la tewa pale, je, ni kina nani hawa? Sehemu hii hapa tuliko hapa ni Kabala au ni pembezoni mwa Cedar Lodge Hotel. Sehemu hii imefanywa kuwa sehemu ya kutupwa taka pasipo sababu wala pasipo hiari ya mwenye eneo husika. Jambo na karibu keti kitako ili tukupashe mengi zaidi. Je, wewe kama mkazi wa Kimana, swala la kusoa taka au la umwagaji taka popote ni unalichukuliaje swala hilo? Ni swala la kawaida au unaona kana kwamba silo la kawaida?
Silo la kawaida.
Kwa sababu gani?
Sababu kitu ya kwanza, kama vile ambavyo tunajua kama ukiwa Mwafrika ama mtu yoyote ambaye unajua ulinde mazingira ambayo unakaa, na najua hata kwako nyumbani hawezi ona uchafu iko nje kwako na ukose kufagia ama kutupa takataka mahali ambapo panatakikana.
Ni ukweli. Sasa hapa katika mji wa Kimana pana sehemu husika ambao ulitengwa kwa ajili ya kumwaga taka. Je, makosa iko wapi kwa wakazi wa Kimana kutupa taka kila sehemu? Unalichukuliaje au wewe unaona vipi? Je, wamekosa la kufanya ili au ni utundu wa watu tu? Unalichukuliaje swala hilo?
Mi kwangu nalichukulia si utundu wa watu, kwa sababu hata serikali ya kaunti haijapa wananchi mahali ambapo wanaweza zoa takataka yao, na hata county government haichukui jukumu la kuokota hizi takataka zikijaa pale kwa mbolea. Kwa mfano chukulia pale sokoni, ila bawa la takataka likijaa, county government wanangoja mpaka lijae mpaka juu, ndio watakuja kuita tingatinga, ndio iwekwe kwa lori, ndio isafirishwe mahali ambapo itakuja kutupwa.
Kwa hiyo kosa liko wapi? Je, kosa liko kwenye serikali ya kaunti au kosa lipo pale kwa wananchi? Wenye makosa ni wakazi wa Kimana kutupa taka au ni serikali ya kaunti kutochukua jukumu lake?
Tuseme ni pande zote mbili, bado pande ya wananchi, wananchi hawajaelekezwa ni wapi watatupa takataka, so ndio unaona wanatupa takataka ovyo ovyo. Pande ingine ambao wanatengeneza sheria za mazingira kama county government, juu wao wamepewa responsibility na serikali ya kuangalia mazingira areas ambao wako, hawajachukua hilo jukumu la kutenga mahali ambapo utatupa takataka. Na unajua ukielekezwa utaweza kutupa takataka mahali ambapo panafaa. Na ikiwa ni hivyo, na hata serikali ya kaunti juu anatoza ushuru kwa wafanyikazi, wafanyibiashara na wananchi wa hapa Kimana, wanafaa wawe jukumu la kufagia mitaa na kuokota hizo takataka bado. Na najua.
Asante, shukrani kwa wakati wako tulivu, tunasema ni asante. Mtazamaji, endelea kufuatilia ili upate ukweli wa mambo kutoka Bethel TV na tukupashe mengi.
Neeku mishiakinore naaji netii ele taka enewueji. Ishiakinore ning'oru county council ewueji neya oltaka amu torrono naa tiatua ena town e Kimana. Naa town ena nataa sapuk naa kishiakinore ning'ori oleng tesiai e usafi amu tenelo ninye taata peesha neeku olokidong'oi neeku torrono ele taka katukul.
Esipa. Esipa.
Neeku kijoki county council pee itayu ele taka tenewueji aya aing'oru ewueji neya enelakua. Ata enaa kinyiang'u olchamba tiatua amu emiritae ake enakop, ata enaa kinyiang'u olchamba tiai wueji nedumuni oltaka aya tiatua enewueji amu mishiakinore netii ene.
Asante sana baba, tunasema ni asante, tunashukuru. Pia tumekuja hapa kutaka kujua utata mzima unaozingira bwawa hili la taka ambalo linakuwa Kero kwa baadhi wa wakazi wa Kimana, haswa wawekezaji wa hapa stage na hata wafanyikazi wadogo wadogo na biashara ndogo ndogo hapa katika sehemu hii.
Ndio. Hiyo ni kweli.
Kama wewe unavyoiona sehemu hii ambayo ilitengwa kwa ajili ya taka, serikali ya kaunti ama wakazi wa Kimana imechukulia swala hili kama ni jambo la kawaida?
Haifai. Anachukulia kama ni kitu, hii ni kitu mbaya ambayo katika afya itolewe taka hapa.
Asante.
Atafute mahali ya kupeleka mahali mbali kwa watu.
Asante baba. Asante, nashukuru.
Asante.
Je, wewe kama mkazi wa Kimana wa eneo hili unalichukulia vipi swala hili la uchafu? Pahali husika iliyotengwa iko sawa?
Na mimi nikiongea kwa kuhusu hii shimo la taka ni nzuri, nzuri na ni mbaya, kwa sababu hii shimo kwanza hapa ni stage ya na abiria hapa ni wengi, kwa hivyo hii shimo la taka ni mbaya sana hapa. Inafaa County Council watafute shamba ama mahali pengine ya kuhamisha hii takataka hapa.
Asante. Wakazi wengi wa Kimana wanachukulia jambo hili kama ni jambo la kawaida kwa sababu sehemu nyingi hapa katika mji wa Kimana imekuwa kawaida wao kutupa taka kila sehemu, kwa huku wakisingizia kwamba wamekosa sehemu husika, kwa sababu harufu yenyewe inaendelea kutatiza wakazi wengi, sana sana wale ambao wanafanya biashara zao katika sehemu pale, wengine kama hao wawekezaji wafanyi bodaboda, wa matatu na hata wa pikipiki. Unatoa ushauri gani kwa wanaohusika katika sehemu hii, wakazi wa Kimana?
Ninawapatia taarifa ya kwamba hii shimo iko hapa ni mbaya, sio nzuri. Kwa hivyo ningesema watu wa County Council watafute mahali wataweka hii shimo ya takataka, kwa sababu ni kitu inanuka na hii shimo iko kwa stage, kwa hivyo haifai kuwa mahali hapa.
Asante. Asante. Jambo na karibu katika Bethel TV, ukweli wa mambo. Tuko hapa kuelezea utata mzima unaozingira makala hii ya Mazingara. Je, unalichukulia vipi swala hili la utupwaji taka katika sehemu hii? Ni jambo la kawaida?
Nashukuru kwa kuwa leo mmefika kwa ajili ya uchafu huku katika mji wa Kimana. Kama sisi wana stage hapa hivi huwa tunaumia sana na harufu, na pia hapa mahali tupo kuna vyakula vinauzwa, na hata tunapokula hiyo vyakula hiyo inaleta madhara kwa watu. Na hapa around tunakuwa na mahoteli, tunahofia tunaweza tukapata kipindupindu na hata magonjwa mengine mengi. Sasa wameshinda wakitutangazia hapa kwamba kuna magonjwa zinakuja kupitia uchafu, lakini sasa hawazingatii kutoa ile uchafu ambapo inafanya ile magonjwa iweze kuja.
Asante, tunasema ni asante, tunashukuru kwa utendaji kazi wako mzuri. Lakini je, ningekuomba kukuuliza kwamba ushauri wako ni upi kwa wale wanaohusika?
Ushauri wangu ni kwamba ningependa kuambia wahusika, tafadhali tuliwachagua ili watufanyie kazi na tuweze kupata mahali pasafi kama hapa town. Si vyema kukaa na uchafu kama unaonekana mahali hapa, na ni mahali vyakula vinauzwa, na pia ni kwa stage mahali tunapakilia abiria wakisafiri kwenda Loitoktok na wengine kwenda Emali. Kwa hivyo ningependa kama natupata vizuri wakaweza kushughulika kwa ajili ya uchafu ili wakaweza kutuondolea.
Mimi ni mpakiaji wa Kimana, gari za kwenda Loitoktok. Hapa kwa hii stage tumekuwa na mashida mingi kwa sababu ya hii pipa iliyoko hapa. Jameni, maumbwa zimejaa hapa, ng'ombe zinakuja kukula takataka, zinatawanisha hapa. Tunabeba abiria mahali ambapo tunabebea abiria, wanakuwa wakikaa kwa gari, wana hiyo harufu inawaumiza. Imekuwa pia ikichangia tu watoto kuja kucheza hapa, ina pipa zinatawanyika mpaka hata soko unaangalia venye iko. Hii ni soko sasa iko hivi sasa, pamekuwa pabaya kabisa, yani hata tunashindwa tutawezaje kusaidika, kwa sababu serikali naye pia inafaa iangalie hii maneno ya hii pipa ya hii kuwekwa mahali panastahili. Hapa mahali hapastahili kwa sababu ni katikati ya town na ni mahali ambapo gari zinaenda zinabebea zikienda Loitoktok, ambapo hii pipa inaumiza kweli kabisa. Kwa hivyo serikali ingejaribu kutuangalia ingekuwa vizuri, kwa sababu hata watoto wetu hawa wa shule kama unaona hapa wakipita hapa wanaokota hizi takataka, mtoto huwezi jua atatoa ugonjwa wapi. So hii by the way inakuwa mbaya, inakuwa sio nzuri katika future yetu kweli ya Kimana kweli, kwa sababu ni mahali ambapo tumezoea kuwa tukipakilia watu. Kwa hivyo takataka tunakuja hazibebwi, zinakaa hapa zinakuja. Sasa haitufurahishi by the way, tunafaa iangaliwe kwa sababu iko katikati ya stage.
Kweli hata watoto wa shule wakipita ni mbaya sana wakiguza watoto wetu, tunawapenda sana, hatufai kuwa wakishika hizi matakataka. Kwa hivyo tunaomba tu tusaidiwe tu kuangalia mambo ya hii venye inaweza hamishwa, inatu affect.
Asante.
Kusema kweli, mimi ningesema kama ni takataka ingepelekwa ng'ambo ya town, serikali ya kaunti zingatie, ipelekwe na huko ng'ambo ya town, huko town imeishia. Kwa sababu kusema kweli hapa inatuadhiri sana. Hapa tunauza vitu vya kula, wateja wengine hata hawanunui kwa sababu wanaona tuko karibu na takataka na hatuna vya kufanya, ni mpaka tuhangaikie watoto wetu. Sasa tunatoa wito kwa serikali ya kaunti iwe inapelekwa huko. Wakifanya hivyo watakuwa wametubeba sana.
Hii takataka inaonekana itoe juu inaharibu mazingira na iko katikati ya town. Kwa hivyo naizungumzia kama kuna uwezo kaunti ije itoe. Wafanya kazi ni wengi huku, lakini hakuna kazi hapa inafanyika.
Kwa majina naitwa Mary, mimi ni mwanabiashara hapa Kimana Town. Na hii matakataka kama inaweza tolewa hapa town, itolewe ipelekwe mbali na town. Maana kumekuwa na cholera na tuna biashara zetu hapa, tunauza vyakula hapa, kuna mama mahindi, kuna mama wa mboga. Hii matakataka ikiwezekana itolewe ipelekwe nje ya town.
Jengo hili linakisiwa kuwa ni jengo la mtu kibinafsi, ila sasa imegeuzwa na kufanywa sehemu au shimo la utupwaji taka. Uzoaji taka katika mji wa Kimana imebadilika kuwa kero. Tunapozungumzia swala hili, mwekezaji au mjenzi wa jengo hili aliwekeza akijua amewekeza jumba lake la biashara au jumba lake la makazi, ila sasa atakaporejea atapata sio vile alivyotarajia. Wa eneo au mji wa Kimana hivi sasa wanahofia kupatwa na majanga ikiwemo magonjwa tofauti tofauti ikiwemo cholera na typhoid, kama ilivyokuwa ikitolewa tahadhari na serikali ya kaunti. Hivi majuzi tu ilikuwa inatangazwa katika mavipaza sauti huku wakitembea kututolea tahadhari juu ya magonjwa mbalimbali ikiwemo kolera. Lakini hivi sasa katika mazingira tunamoishi imebadilika na kugeuka kuwa jambo la kushangaza mno. Serikali ya kaunti inastahili kuchukua mwongozo au kuchukua nafasi na kuchukua tahadhari vile vile ili kupata kutunusuru katika janga hili la mchafuko wa mazingira. Uzoaji taka umekuwa kero katika mji wa Kimana. Je, wakazi wa Kimana watalifanya jambo lipi ili kukwamisha tendo hilo? Nikiripoti Bethel TV Kimana, jina langu ni Robinson.